Kumekuwa na changamoto nyingi zinazohusiana na wanyama wakali na uharibifu. Tunavyozidi kusogea kwenye hifadhi ndivyo tunavyoruhusu wale wanyama kuwepo na uwezekano wa kutoka kwenda kushambulia mazao ambayo yanalimwa na wananchi. Sasa niwaombe viongozi ambao tumekutana hapa, tuwe na forum ya kuwaelimisha wananchi namna ya kuishi katika mazingira hayo. Tuwaambieni wananchi ukweli bila kuwaficha, ili wafahamu kwamba tunapoendelea kuomba haya maeneo, basi tujiandae kisaikolojia kukutana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu. Yale maeneo ambayo yameshaathirika sana, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunayarudisha, nikimaanisha turudishe uoto wa asili kwa kupanda miti. Nilipenda nigusie hili eneo la Kinapa, hii hafu maili ambayo wenzetu wamekuwa wakiongelea mara kwa mara. Eneo hili kwanza halijawahi kuwa eneo la wananchi. Eneo hili tutambue kwamba lilikuwa chini ya TFS, lakini baada ya kupandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa ya Kinapa likaondoa sifa ya wananchi kuingia kwenye hifadhi. Eneo linapopandishwa kuwa national park linakosa sifa ya movement ya binadamu kwa maana ya shughuli za jamii, na ndio likapelekea sasa sisi kulisimamia kwa 100%. Kwa hiyo ninaomba, na bahati nzuri humu kuna mwenyekiti wa council, lakini pia tuna baadhi ya viongozi ambao ni wanasiasa. Tuwaambieni ukweli. Tunaposema kwamba eneo hili lilikuwa la wananchi, tunakosea na tunatengeneza chuki na unaitwa ni mgogoro. Ninaomba niwashauri, tutakapokuwa tunang'ang'ania half mile, half mile, ule mlima tunaenda kuuyeyusha na utakwisha. Tutakosa sifa ya kuwa na mlima Kilimanjaro ambao umekuwa ukituletea wageni wengi kila siku na umeuimarisha mji wa Moshi na maeneo mengine yote yanayozunguka ule mlima kufaidika na watalii wanaoingia pale. Kwa hiyo hata ile sifa ya mlima ule wananchi waitambue na waone thamani, na sisi tunatamani tuendelee kuleta watalii. Tumeondoka, tumemaliza juzi kuzindua Royal Tour, tunatarajia kuwa na wageni wengi sana. Leo tena tunaruhusu kukata kasehemu ili tuwape wananchi. Tunafika wapi? Kwa hiyo tuendelee kuelimisha wananchi, tutunze haya maeneo ili yatutunze.